Na familia moja kutoka eneo la Wamunyu katika kaunti ya Machakos imeachwa na majonzi na kutafuta haki baada ya mwana wao Mwelu James Mweu mwenye umri wa miaka 75 kupatikana amefariki ndani ya nyumba yake kufuatia mkasa wa moto wenye utata. Mwili wa Mwelu ulipatikana ukiwa umechomeka huku mikono yake ikionyesha ishara za kukatwa kabla ya moto, jambo linaloashiria kuwa huenda aliuawa kabla ya nyumba yake kuteketezwa. Frida Okachi na taarifa hii.
Marehemu aliishi umbali wa kilomita chache kutoka kwa mjukuu wake ambaye tayari alikuwa amelala ifikiapo saa 1 jioni. Alizinduka kutoka kwenye usingizi baada ya kusikia sauti. Alipofika nyumbani kwa nyanyake, alipata moshi ukifuka.
Nami vile nilifika kwa hiyo boma, nilizunguka upande wa jikoni, nikakuta huyo kijana anachota maji na sufuria akirusha kwa nyumba juu azima, akiita nyanyake, mama toka, moto umewaka.
Nilipigiwa simu nikiwa mahali ninafanya kazi, nikaambiwa kuna nyumba yetu imechomeka.
Binti ya marehemu alisisitiza kuwa mamake hakuwa na maadui wowote wanaoweza kutenda kitendo hicho cha kikatili.
Kupelekwa, nilienda nikakuta mamangu amechomeka, amekuwa makaa. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe, kama kuna mwenye anaweza tusaidia, haki ya mamangu ipatikane.
Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi kimezua maswali kuhusu mauaji hayo, familia ikitaka idara husika kuwakamata washukiwa.
Kesho yake wakati tulimpeleka mochari, kesho yake tukakuta sehemu vipande vipande katika hiyo nyumba. Tukaita askari wakakuja wakaangalia na wakabeba wakaenda na hizo vitu. Hapo hapo watu wakaendelea na kuchunguza, tukakuta pako na vitu kama katika ile kiti alikuwa akikalia palikuwa na cushion na ilikuwa na damu.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Machakos ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Frida Okachi, NTV.